Mungu ni mwema na namshukuru Mungu kwa wema wake, uaminifu wake mchana, asubuhi, jioni na usiku. Na sasa katika kipindi cha Nguvu Mpya nimshukuru pia Mungu Baba kwa kutupa nafasi nyingine kuja live kwa ajili ya maombezi ya kutuma mapigo kwa maadui wanaotutesa. Napenda niseme na msikilizaji wangu popote pale alipo ajiandae, kwa sababu ashike kalamu na Biblia yake na daftari yake aweze kuandika yale maombi ambayo tutaenda kuomba, na itamsaidia sana ili kutuma mapigo kwa maadui wanaotutesa. Yako mateso mengi, wako maadui aina nyingi, magonjwa, umaskini, watu wanaowainukia, roho chafu zinazotumwa na mawakala wa shetani kwenye maisha yao. Basi tutapata namna ya kurusha hizo silaha za kuangamiza yale mapigo yanayotumwa kwetu ili aweze kuangamia. Kitabu cha Yeremia sura ya 15 mstari wa 20 mpaka 21, Biblia inasema, nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa ambao wanasimama kinyume na wewe, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana, nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba adui zako watashindana na wewe katika ulimwengu wa roho, watapigana na wewe katika ulimwengu wa roho, lakini hawatakushinda. Na hata kama watakuja kwenye ulimwengu wa kimwili, bado sisi tunao uwezo wa kushinda. Maana yake wewe na adui zako kwenye ulimwengu wa roho mtashindana, lakini hawatakushinda. Kuna watu ambao wananipigia simu, mtu fulani yuko hali mbaya, mtu fulani ameshambuliwa na nguvu za giza, mwingine amechanjwa kabisa, usiku amelala lakini amechanjwa, anashangaa amechanjwa, mwili hauna nguvu, viungo vyake vimelegea. Na kuna watu ambao wanakuwa na kiburi cha uzima. Kwa mfano kama saa hizi saa 4, kuna wengine wameshalala usingizi, wala hawahitaji hata kusikia mahubiri, hawahitaji kusikiliza maombi, wala hawahitaji kuomba pamoja nasi. Lakini wakishafanyiwa hivyo usiku wakachanjwa, wanaanza kujenga hofu. Nimesema hofu zina adhabu na pia zinaweza zikasababisha magonjwa ambayo hawakuwa nayo yakarudi. Kwa hivyo majira haya utambue ya kwamba adui zako wapo katika ulimwengu wa roho, watapigana na wewe, watashindana na wewe, lakini hawatakushinda, kwa sababu mtu yeyote ambaye yuko katika upande wa Jehova au upande wa Bwana Yesu sio rahisi akashindwa, kwa sababu neno la Mungu anasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 37. Katika mapigano au vita kuna mambo mawili, kuna kushinda au kushindwa. Lakini ashukuriwe Mungu Baba, maana ukiwa katika wokovu wake utashinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu aliyetupenda. Ukiwa muombaji sahihi, hakika utashinda. Kwa hiyo hatusemi waombaji ambao ni feki. Kuna watu ambao wana pretend kwamba wao ni waombaji lakini ni feki. Lakini waombaji ambao ni waombaji ambao wanadhamiria, wanampenda Mungu, wanaomba kwa uhakika, wanaweza wakashinda kukutana na changamoto ambazo Wakristo wengi wanakutana nazo. Kazi yao ni kukemea adui, kukemea pepo, lakini changamoto hii unatakiwa kupigana na kushinda kimaombi bila kukemea tu. Ukimkemea adui anaweza akanyamaza kwa mara moja, lakini ukiamua kupigana naye, yeye atajaribu kushindana na wewe, lakini hawezi kukushinda, kwa sababu tuko upande wa timu ya washindi kwa Bwana wa majeshi, anaitwa Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Kitabu cha Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 7, Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Umeona? Kwa hivyo majira haya ya kipindi cha Nguvu Mpya, kipindi cha maandalizi ya maombezi ya mkesha, ni vizuri ukampinga shetani. Unahitaji kumtii Mungu, Umpinge shetani. Kumtii Mungu kuna bidii ya rohoni, kuna jitihada za rohoni, yaani udhamirie kabisa kwamba mimi nahitaji kumtii Mungu ndio naweza nikashinda. Kwa hiyo huwezi kushinda vita bila kuwa na Mungu. Kwa hiyo vita ni vya Bwana, naye atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Watu wengi wanaposhambuliwa katika ndoto, mara nyingi sana huonyeshwa juu ya vita wanavyokabiliana navyo au watakavyokabiliana navyo, lakini huchukulia tu kama ni jambo la kupita au waliota ndoto, kwa sababu hawajui tafsiri ya kile ambacho kinaenda kutokea. Nilipoonyeshwa habari ya Tanzania kuvamiwa na vita, na nikaliambia kanisa kwamba kuna hali fulani ya machafuko, watu wanashika mabunduki, wanaua watu na hivi na hivi, na tunaona maendelezo yanaendelea kati ya mtu na mtu, ingawa si kwa jamii nzima, lakini kuna watu ambao wanaathirika kutokana na hayo ambayo Bwana alinionyesha. Kwa hivyo Mungu anaposema jambo, hakika Biblia inasema Bwana hatafanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Kwa hivyo ninapoleta somo fulani au naposema tuombe jambo fulani, inakuwa ni vizuri kwa mwanafunzi wa Yesu popote pale alipo aweze kunisikiliza na aweze kuomba pamoja na mimi, maana yale ambayo adui ameyapanga kwa ajili ya kukushambulia na kuleta mateso juu ya maisha yako yanaweza yakatokea, ukabaki ukisema ningelijua. Usikalie kusema ningalijua. Unachotakiwa ni kusimama kutuma mapigo kwa adui anayekutesa au roho zinazoweza kukutesa katika maisha yako. Kwa hivyo kwenye ndoto au maono yako umeonyeshwa juu ya maadui wanaokutesa au wanaoitesa ndoa yako, wanaotesa watoto wako, wanaotesa kazi ya mikono yako, wanaotesa uchumi wako. Lakini wengi wetu wamekuwa wakipuuzia tu ndoto hizo na kuja kujuta baadaye, wanabaki kusema ningalijua. Usiseme ningalijua, unahitaji kusimama pamoja na mimi ili tuweze kurudisha mapigo kwa adui. Maana tukirudisha mapigo, maana yake tunapigana naye. Mungu anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Tunampinga kwa kumtii Mungu, kuonyesha ule unyenyekevu wetu na kuamini kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa upande wa timu ya washindi ili tuweze kumpinga adui. Watu wanaweza akasema hivi, adui anakuwa wapi? Magonjwa unayoambukizwa au magonjwa yaliyokupiga ni adui tayari. Umaskini ulionao na uhitaji wa fedha ulionao na migogoro ya kindoa ulionayo, watoto wako wanafeli mitihani, watoto wanakojoa kitandani, watu wazima wanakojoa kitandani. Ulisikia hapa asubuhi mtu anatoa ushuhuda, na wengine wamejaribu kunipigia hata simu. Unaona mwanamke anasimama tu, mkojo unatoka. Kwa hivyo ni adui ameamua kuporomosha hali yako ya kiafya. Kwa unapokuwa na afya mbaya, afya ya mgogoro, sio rahisi ukawa ni mtu ambaye amekamilika. Kuna kasoro. Unaonekana kama ni mtu ambaye una upungufu wa viungo fulani kwenye mwili wako. Kwa hivyo vyote hivyo ni vita. Lazima turudishe mashambulizi ya wale waliotuma magonjwa, wale waliotuma maradhi kwako, wale waliosababisha umaskini kwako, wale walioshambulia uchumi wako, walioshambulia watoto wako. Kwa hivyo tunaposimama kinyume, basi ina maana kwamba tunaenda kumtii Mungu na kumpinga shetani. Biblia hapo juu inasema kwamba maadui watapingana nawe, yani nawe utakuwa katika mapigano na adui. Kwa hivyo wanapopingana au wanaopigana na wewe, maana yake unakaa katikati ya mapigano ili kuweza kujilinda na kuleta mashambulizi kwa adui. Lakini ahadi ya Mungu kwako uliye naye upande wako ni mkuu zaidi. Lazima uamini kwamba mimi nitashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa kwanza wa 7 mpaka wa 8, Biblia inasema iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano Yetu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hivyo tunahitaji kumshinda adui kupitia neno la Kristo ambalo ndio ushuhuda na damu ya Yesu inayoweza kutusaidia katika mapigano. Tunaweza kumshinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaweza kumshinda adui yako. Tunaposema kumshinda adui yako akuishii tu katika kumfukuza. Usimfukuze adui wala usimkemee adui, bali umpige mpaka afe. Umpige adui mpaka achomeke, achomeke kabisa na kuungua na kuteketea na asisaze kitu chochote. Kwa hivyo tunaweza kuwashinda wachawi wanaowasumbua usiku kucha. Usiishie kukemea wachawi, wapige kabisa kiroho. Kwa hivyo tunapiga, hii ni silaha ya kupiga, kupigana na adui. Hii ni silaha ya kuhakikisha kutuma mashambulizi kwa adui. Huwezi kuwashinda waganga wanaokusumbua, usiishie kuwakemea na kuambia toka waganga, toka. Wanatoka kwenda wapi? Maana yake wanaweza kahama mtaa wa Nyasubi wakaenda Mburu, wakaenda Majengo, umeona, au wakaenda Nyakato. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha unawapiga kabisa, unawasambaratisha kabisa na kuwamaliza katika ulimwengu wa roho na pia ulimwengu wa mwili, ili iweze kudhihirika kabisa kwamba Mungu amekuwa upande wetu. Washirikina wanaokutesa wanahitaji mapigo makuu kutoka kwako, ndipo watasalimu amri. Kama hujatuma makombora makubwa au mawe makubwa ya kilo 500 kuangukia nyumba zao, kama kile kimbunga cha Irma kilichoipiga California kule Marekani, kilikuwa kinabeba magorofa tu, kinabeba magodown, kinabeba ndege zinapaa kwenda mbali. Umeona, magari yanapinduliwa, watu wanapasuka pasuka, wanapeperuka kama karatasi. Umeona? Kwa hivyo ujue kwamba adui yupo. Adui yupo na kazi yake ni kushambulia mafanikio yako, kushambulia ndoa yako, kushambulia watoto wako, kushambulia kazi ya mikono yako. Kuwashinda mawakala wa shetani wanaokusumbua kusiishie tu katika kuwaondoa katika eneo lako. Unasema wachawi wote wahame, waende wapi? Wakihama watakuja na wataacha mawakala wao, wataendelea kutesa. Kumshinda adui rohoni wakati mwingine kunaambatana na kumuua ili asiwepo tena, asiendelee kukusumbua. Kuna watu ambao wanaonywa au mtu anaweza akaambiwa jambo anachukulia kama mzaha, anaona kama anaudhiwa, lakini kumbe anataka kusaidika. Kwa hivyo usiishie kwamba mimi niliomba Jumapili, niliomba Alhamisi, niliomba Ijumaa au niliombewa na mtu wa Mungu. Usiishie hapo. Piga kabisa maadui, piga kabisa washirikina, piga kabisa wachawi, piga kabisa magonjwa yasiendelee kumiliki mwili wako, maana magonjwa si haki yako wala sio halali yaweze kukaa ndani ya huo mwili. Huo mwili unakaa viungo ambavyo Mungu aliviumba kwa ajili ya kusaidia uumbaji wake utimilike, ili uweze kuwa mkamilifu katika kila nyanja, kila sekta ya viungo vile viweze kutumika kwa ajili ya kujenga mwili na kusaidia mwili. Wabaya wako wanaotoa kafara za wanyama au ndege ili kuharibia au kukuharibia maisha yako, unatakiwa uwapige kabisa, usiwaachie wala wasiendelee kutamalaki kwenye eneo lako la kazi, eneo lako la biashara. Wanatoa makafara njia panda, wanatoa makafara makaburini, wanatoa makafara kwenye mashimo na kwenye mabwawa ili kuharibu maisha yako, kuharibu biashara yako. Kwa hivyo ni vizuri kupiga, yani leo ni maombi ya kupiga kabisa. Tusiachie kabisa sehemu hata moja. Tunapokwenda kupumzika na tukingoja maombi ya usiku wa manane, basi yale ya mkesha, maana yake tutakuwa tumeisha maliza kazi, tutalala vizuri, tutaomba vizuri na Mungu atatukuzwa kwenye maisha yako. Walioshikwa na magonjwa ya wehu au ugonjwa wa kichaa, leo sio wote waliozaliwa hivyo, bali wengi wamerogwa kupitia roho za kichawi. Usione watu wanaweuka, wanapigwa mafundo, wanapigwa uchawi. Kwa roho ya uchawi ni mbaya. Ukiona mtu ndugu yako kwenye familia yako anapata ukichaa, maana yake sio kwamba yeye kalogwa tu, kuna sababu zilizopelekea arogwe. Aidha alitembea na mke wa mtu, Aidha alitembea na binti wa mtu, aidha alidhulumu. Ndio maana unakuta wachawi au washirikina wanaenda kwa wachawi kwenda kuomba msaada wa kuharibu akili za mtu. Kwa hivyo walioshikwa na magonjwa ya wehu au kichaa leo hii sio wote ambao walipenda au walizaliwa hivyo, bali walirogwa kupitia roho za kichawi. Sasa kama wewe unawahurumia wakuu wa giza wanaokusumbua, basi ni hatari kwako. Kwa hivyo tuseme mfano, kwenye eneo lako kuna majoka na mnajua yale majoka yakiwagonga sumu mtakufa. Hivi kwa nini kampeni isifanyike kwenye mtaa kwamba tuende tukachimbe kile kisuguu au tukichome moto, tuweke makuni ya moto makubwa kabisa, ili wale chatu walioko mle au wale majoka au wale wadudu wabaya wakali waweze kufia humo kwenye kichuguu. Kwa hivyo si vizuri kusema waache tu watakufa wenyewe, lakini wanakulia kuku wako, wanakula mbwa, wanameza paka, wanameza mbuzi. Wewe unachekelea tu. Huwa napenda kusema ukimchekea nyani utamaliza mahindi, kwa hivyo utavuna mabua. Kwa si vizuri kumuona shetani akiendelea kutamalaki kwenye eneo lako. Si vizuri kuona shetani anatamalaki kwenye nyumba yako au kwenye kazi yako, wewe ukaendelea kuchekelea. Kwa hivyo lazima usihurumie wachawi kuishi, wakuu wa giza kuishi, wanaokusumbua katika maisha yako. Wao wanaamuru mapigo kwa kutumia kafara za damu za kuku, mbuzi, wanyama. Wewe unaamuru mapigo kwa kutumia damu ya Yesu Kristo yenye ushindi zaidi, inayoweza kumshinda mganga yeyote wa kienyeji, mganga yeyote, wachawi wowote, mapepo ya aina yoyote, majini ya yoyote na roho zozote za giza zinazotamalaki katika eneo lako. Wachawi wanapanga kukuua, lakini wewe siku zote unaishia tu kuwafukuza kimaombi. Wachawi wote wahame mtaa wa Nyaanga. Watahama, lakini wataenda Mburu au wataenda Bukonda Moyo, bado ni wale wale na watakuja kwenye eneo hilo hilo wakishirikiana na waliobaki. Kwa hiyo si vizuri kusema wachawi wahame au waganga wote wahame, washirikina wote wahame, majambazi wahame. Wafe. Maana Biblia inasema tusimwache mwanamke mchawi kuishi, hata mwanaume akiwa mchawi asiishi. Wachawi ni wabaya mno, wanaharibu maisha ya watoto, wanaharibu maisha ya wanawake, wanafunga matumbo yao, wanafunga ndoa, wanaharibu kila mkakati. Kwa hiyo si vizuri kuishia kuwafukuza. Kwa waganga wanapanga kukuua, wanapanga kukupiga ugonjwa wa kichaa, lakini wewe unaishia kuwafukuza kwenye eneo lako. Sasa wahame, wahame, watahama ndio, lakini watarudi kwa sababu bado wako kwenye mtandao wa kipepo. Kwa hiyo si vizuri kuishia kuwahamisha, kuishia kuwafukuza, bali uwapige kweli kweli. Maana leo lazima tuwapige, tuhakikishe usiku wa leo hakuna mtu anayechanjwa chale, hakuna mtu anayeota majinamizi. Maana majinamizi ni roho za giza ambazo zinamshambulia mtu kupitia wachawi ambao wanawatembelea watu usiku. Maana mapepo hayawezi kufanya kazi kama wale mawakala wa shetani hawapo kwenye eneo la mtaa wako. Kwa hivyo waganga wanaweza wakawa wanapanga uwe kichaa, lakini wewe unaishia kwenye maombi ya kuambia wahame na wafukuza. Usiwafukuze, waue kabisa, useme wafe, wapigwe, wapigike, wachomeke, waungue, wafe kabisa, wapotee. Ni kweli kabisa, Wakristo wao wapigani vita na maadui zao kwa damu za wanyama, bali vita vyetu si za mwili, bali ni katika ulimwengu wa roho tu. Kwa hivyo tunapoomba hatuendi kupigana nao kimwili. Hata wao wakija kimwili bado tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Huko katika ulimwengu wa roho tuna nguvu na tunaweza kuzitumia hizo nguvu vizuri tulizonazo katika jina la Yesu. Hakika tunashinda kila aina ya ushetani uliopangwa kutushambulia maisha yetu na unaonyemelea maisha yetu, biashara zetu, kazi zetu, ndoa zetu, uchumi wetu, vipato vyetu, chumba zao na kila kitu ambacho ni chema ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yetu. Hatuwezi kuwa na huruma kuliko Mungu ambaye ndiye aliyetuambia kwamba tusiwaache wachawi kuishi. Kutoka 22 mstari wa 18, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sijui kwa nini Biblia haisemi usiwaache wanaume pia wachawi kuishi.
Haleluya! Kwa hivyo hatuwaui wachawi kwa hali ya mwili, bali kwa maombi kupitia jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo lina nguvu na uweza wa kuweza kudefeat aina zote za mashambulizi kwenye maisha yetu, kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tuhakikishe fisi hawapo wanaunguruma, tuhakikishe mapaka yanayolia usiku ambayo yanatumiwa kama roho za giza kushambulia maisha yetu, kukosa utulivu katika mtaa, kukosa utulivu katika eneo letu na majumba yetu, vitu vinavyotembea darini, vitu vinavyotembea gizani, vitu vinavyotembea wakati umelala. Unaweza ukaamka ukasikia majoka au ukaona majoka usiku, unajiuliza nyoka wametoka wapi? Unaota ndoto unaogelea kwenye mabwawa, unaota ndoto unakabwa. Vyote hivi ni mawakala wa adui. Ukimfuata mchawi kumpiga kimwili, Mungu naye atakuacha na atakuacha kabisa, na utaishia kupigwa au kuuawa kabisa, maana ulinzi wa Mungu juu yako utaondoka. Mungu anataka uwapige wachawi wanaokusumbua usiku, uwapige kwa maombi kupitia jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hakikisha kwamba maombi yako hakuna mchawi anayekusumbua tena. Wapige wachawi kwa moto wa jina la damu, wa jina la Yesu na damu ya Yesu. Kwa hivyo kumshinda adui yako aliye wakala wa shetani hakutakiwi tu kuishia kwenye kumfukuza, bali mapigo, mpige kwa mapigo kwa damu ya Yesu Kristo, kama yeye naye anavyokuwa na kupiga kwa mapigo ya mafundo, mapigo ya tarasimu, mapigo ya kichawi, mapigo ya maneno, mapigo ya kurusha matambiko na kumwaga damu za wanyama na kuzika jina lako na kuzika kazi yako na kuzika biashara yako na kuzika uchumi wako. Waambie hatuwegeki, piga kabisa mtaani, piga kwenye anga, piga anga, piga kwenye mabwawa, piga kwenye eneo anga la Tanzania, piga mahali kokote wanakopita. Tumwage damu ya Yesu juu ya anga, tuwapige wachawi wanaosumbua maisha yetu, wanaosumbua biashara yetu. Ukamati pesa kwa sababu wanakuloga mikono yako. Wanapologa mikono yako maana yake huwezi kupokea pesa. Wanapopozesha mikono yako maana yake huwezi kukamata kitu. Wanapologa miguu yako maana yake huwezi kusimama kumiliki. Biblia imetupa miguu, Mungu ametupa miguu kwa ajili ya kukamata, kwa ajili ya kumiliki, kwa ajili ya kutamalaki juu ya nchi. Unaona? Biblia inasema tuhakikishe kwamba tunawashinda maadui ambao ni mawakala wa shetani, na hatutakiwi kuishia kuwafukuza, bali tuwapige mapigo kwa damu ya Yesu. Kumbukumbu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 7 inasema, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, watakimbia, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Kwa hivyo Biblia inatupa assurance na hakikisho kwamba tunapofanya hii kazi kama maaskari wa Yesu Kristo, maana yake tutalala salama, tutaamka salama na tutaenda kwenye shughuli zetu tukiwa salama, kwa sababu wale mawakala, wale maadui wanaoinuka kinyume chetu wanakuwa tayari wamepigwa na wamekimbia kabisa, wamekufa. Maana watakapokimbia wataanguka kwenye mashimo ambayo Mungu atawawekea mitego na watanaswa kwenye hiyo mitego iliyotegwa kwa ajili ya kuhakikisha maadui zako hawawezi kufurukuta. Mungu Baba kupitia maombi yako ya imani katika jina la Yesu Kristo atawafanya maadui zako kupigwa mbele zako, sio kuwafukuza ila kupigwa. Maana ya kipigo, maana yake kuna kifo hapo. Ukifukuza bado wataendelea kurudi kukuchokoza. Sio kuondolewa kwenye baraka yako tu au kuondolewa kwenye mtaa tu, bali kupigwa kabisa, wapigwe kabisa, waishe. Umeona? Kwa hivyo tunahitajika kufanya kazi ya ziada majira haya. Kabla hujaenda kulala, kabla hujasikiliza maombi ya mkesha, hakikisha unatengeneza njia na mazingira ya wewe kuwa salama kwenye maisha yako. Kama umezoea kuwafukuza tu wachawi kwenye maeneo yako, au kuwafukuza wachawi kwenye kazi yako au biashara yako, au majini wanaokuharibia ndoa, uchumba wako, biashara yako, maisha yako, kazi yako, uchumi wako, naomba leo uanze kuomba maombi ya kuwashushia kipigo. Shusha mapigo hao mawakala wa shetani wanaokusumbua katika maisha yako, washushie kipigo cha nguvu.
Kama umezoea kusema enyi washirikina mshindwe kwa jina la Yesu na mlegee, hilo neno mshindwe na mlegee halina nguvu kwa shetani. Wapige mapigo, mwambie Mungu ashushe mawe ya kilo 500 ya barafu, yapige miji yao, yapige mashamba yao, yapige kazi yao, yapige wanyama wao. Maana adui yako muombee njaa. Piga kabisa, wakilala njaa siku mbili tatu wanakufa. Maana wakikosa damu, umwagaji damu wanaofanya, ajali wanazozimwaga, wanazosababisha za mauaji, basi tukiwamaliza maana yake hata ajali zitapungua. Ukiangalia leo historia ya maajali, ajali yamepungua kwa sababu kuna waombaji ambao wanasimama kinyume na kazi zote za kishetani au za kipepo. Kama umezoea kusema enyi wachawi wote na wafukuza mtoweke kwenye eneo langu, sema na wateketeza kwa moto wa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Akisha unawateketeza hawakai kabisa. Tukatengeneze manati ili ndege wakija unampiga mmoja na kumuumiza au kumuua, ndipo watakimbia wale ndege na utawaona tena. Kwa hiyo usitengeneze silaha ya manati. Manati unaweza ukampiga ndege mmoja, wengine wakaruka wakaondoka, bado watarudi kwenye shamba lako la mtama au la mpunga kuendelea kukulia au kukuumiza. Ndivyo alivyo adui anayekutesa maishani mwako. Kuna maadui wengi wanaotutesa: ujinga, maradhi, umaskini, magonjwa. Kwa hiyo ukirusha manati, kwa mfano unaenda kwa daktari unapewa dawa ya kutuliza maumivu. Ni sawa sana mtu anayeshika ndege kupiga, anayeshika manati kupiga ndege walioko kama 10,000. Wako ndege 10,000 unaua mmoja. Maana yake wale 9,999 watarudi, wataendelea kusumbua. Kwa hivyo dawa kabisa ni kutuma bomu la atomic au la nuclear kuhakikisha mahali popote pale walipo wachawi au maadui, kuwapiga kabisa waweze kuteketea na kuisha. Lakini ukimuua kwa maombi au ukiua kazi zake zote kwa maombi, hakikisha adui huyo hutamuona tena akikusumbua. Kwa hivyo ni sawasawa na mtu unataka kukata mti ambao unakuwa na maotea, unachipuka kila mara, ni kuchimba lile shina pamoja na mizizi yake na unahakikisha unalichoma lile gogo na lile shina au kisiki ili lisiweze kuchipuka tena. Ongeza tu imani na maisha ya utakatifu na maombi ya vita katika jina la Yesu. Biblia inasema kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa. Unaona, kuna kazi ya kung'oa, kuna kazi ya kubomoa, kuna kazi ya kuharibu, kuna kazi ya kuangamiza. Mambo manne. La tano, ukishamaliza kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, unajenga na kupanda. Unaona, unajenga na kupanda. Unajenga nini? Unajenga ufalme wa Mungu na kupanda ufalme wa Mungu katika maisha ya watu na katika maeneo ambayo kulikuwepo na nguvu za giza. Sasa Mungu anatamalaki. Utamshinda adui yako katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo utamshinda adui yako kwa kung'oa katika maeneo yako unayoishi. Kwa damu ya Yesu Kristo utamshinda adui yako kwa kubomoa, utamshinda adui yako kwa kumharibu, utamshinda adui yako kwa kumwangamiza kabisa. Mstari wa Yeremia 5:14, kwa sababu hiyo Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mmesema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Kwa hivyo leo moto uwale wale maadui zako ambao wamekuwa wakikutesa siku zote za maisha yako. Kwenye kazi yako unafungua duka upate wateja au unapata pesa, zote zinaishia mikononi mwa watu wengine. Mungu atalifanya neno lake ndani yako kuwa moto wakati ukitamka katika maombi yako kwa ajili ya mawakala wote wa shetani wanaokusumbua. Neno linasema adui zako watakuwa kama kuni na maneno yako yatakuwa kama moto. Moto huo utawala maadui zako. Umeona? Kila neno litakalotamkwa kutoka kwenye kinywa chako, ambaye wewe ni mtu wa Mungu, litakuwa ni moto kwenda kuteketeza hizo kuni, maana maadui wanageuzwa kuwa kuni kwa ajili ya kuwateketeza. Hiyo ndio vita vya kiroho.
Unayotakiwa kuifanya dhidi ya wakuu wa giza, wachawi, majini, mizimu, waganga na washirikina wote, na kila anayekunenea laana na ajali. Unaona? Kwa wale wanaopandikiza uchawi kwa watoto wako, basi hakikisha wote unawachoma kwa moto ulao, maana wewe kila unachokitamka kinatoka moto. Anasema watumishi wangu nitafanya kuwa mwali wa moto. Maneno yetu tunayotamka yanakuwa moto wa kuharibu, kuangamiza kabisa na kuteketeza kazi zote za ibilisi kwenye maisha ya watu. Wale wanaopanga laana na ajali juu ya maisha yako leo, wote wateketee, waishe, wateketee, waungue kabisa, wawe majivu na wasirudi kufufuka. Leo kwa maombi ya leo, pambana ukiangamiza adui zako wa rohoni kwa jina la Yesu Kristo, maana wamezoea kukunenea mabaya, wamezoea kukupangia mambo mabaya ili ufe, ili ufukuzwe kazi. Wametumia kafara za wanyama ili jambo unalolikusudia kwako likupate. Leo ita damu ya Yesu Kristo ukiamuru mapigo kwao na kuhakikisha wanapondwa. Wakipondwa utaziona shuhuda kwenye maisha yako. Kesho utashangaa unakuja kutoa shuhuda kwamba katika maisha yangu nilikuwa nimezoea kukandamizwa, sasa Bwana ameweza kunipigania nami nikanyamaze kimya. Kwa hivyo lazima ukutane na shuhuda nyingi za wachawi waliopondwa kwa jina la Yesu, na nafasi yako ambayo umekuwa ukipigania ili uweze kushinda inakuwa finyu. Kwa hivyo tunaenda kuomba maombi ya kutuma mapigo kwa wachawi wanaokutesa. Sema: Jehova Mungu Baba uliyeniumba, ninakuja mbele zako kama nilivyo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na unitakase ili niwe chombo chako kikali cha kuangamiza utawala wa shetani katika eneo langu, kuhakikisha wachawi wanakufa, waganga wanakufa, washirikina wanakufa, mawakala wote wa giza wote wanakufa, majini yanakufa, mapepo yanakufa, ili yasifufuke na kuishi tena. Na kushukuru Mungu kwa wokovu wako mkuu kwangu kupitia Bwana wangu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wangu na mfalme wa uzima. Niko mbele zako Mungu, Mungu wangu, kukiharibu kitu chochote cha uchawi kinachoelekezwa kwangu. Asante Roho Mtakatifu kwa ufunuo huu kwangu. Niko tayari familia yangu kukombolewa, biashara yangu kukombolewa, uchumi wangu kukombolewa, ndoa yangu kukombolewa, na haribu uchawi huo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi waliozoea kunirushia mishale yao na mapigo yao, leo kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu ninawarushia mapigo wao na kuangamiza kabisa. Mawe ya barafu kutoka juu mbinguni yenye kilo 500 yaangukie maeneo yao, yaangukie nyumba zao, yaangukie familia zao, tupate kusikia shuhuda kwa Yesu. Maadui wote waliotuma kwangu magonjwa, leo naamuru magonjwa yale yale walioelekeza kwangu yawapate sasa wao kwa damu ya Yesu, pamoja na ukoo wao na familia zao, na moto ukawale na kuwatafuna. Ewe adui unayeniletea balaa na mikosi na kupiga pigo kubwa la upofu na vidonda mwili mzima na kupiga kwa jina la Yesu, enyi wachawi, na wapiga kwa mapigo ya kufurika, uvimbe shingoni, kwenye uso. Watu wote watauona huo uvimbe kwenye nyuso zao, kwenye shingo zao, na kupiga kwa mapigo makuu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mlizoea kuroga familia yangu, mlizoea kuroga mahusiano yangu, mliroga ndoa, mliroga watoto wangu, lakini leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth na wapiga kwa mapigo makuu. Kila pigo baya liwapate ninyi, enyi washirikina na mashetani, pigo hilo liwapige wote kwa jina la Yesu. Mawe ya barafu kutoka juu mbinguni yawapige na kuwasaga tikitiki. Mapigo yenu yote mlioyatuma kwangu mwaka huu wote na yakamata kama yalivyo, na kuwatupia ninyi na kuangamiza ninyi nyote na wote mlionao na mawakala wote mlionao. Sitamwacha mwanamke mchawi aishi, wala kazi zake hazitafanya kazi wala kufanikiwa tena kwa jina la Yesu. Uliyeroga ndoa yangu, Uliyesababisha migogoro ya ndugu mpendwa huyu anayenisikiliza, umetawala na kupiga kwa pigo la vidonda mwili mzima. Sasa wewe uliyeloga ndoa, uliyesababisha migogoro katika hiyo ndoa na kupiga mapigo ya furikayo ya pigo la vidonda mwili mzima. Kwa hiyo utaangalia wachawi hapo mtaani watakavyoanza kuugua vidonda mwili mzima. Wewe mchawi unayetaka kunifukuzisha kazi na kupiga kwa pigo na uchawi wako, wewe ukurudie, wewe ukuangamize wewe na kupiga kwa jina la Yesu. Kila aina ya pigo lililotumwa kwangu na warudishia wote waliolituma, na warudishia kwa jina la Yesu. Kila aliyenilaani kwa kinywa chake, mabaya yampate yeye, yampige kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo hakuna pigo la mchawi litakalonipata. Najifunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Familia yangu yote naifunika kwa damu ya Yesu. Wazazi wangu nawafunika kwa damu ya Yesu. Ndugu zangu nawafunika kwa damu ya Yesu. Watoto wangu nawafunika kwa damu ya Yesu. Mapigo wakiyatuma yatakuwa yanawarudia wao kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya pigo la ugonjwa waliolipanga linipige leo linawapiga wao kwa jina la Yesu Kristo. Umaskini walionipangia uwapate wao miaka 50 kwa jina la Yesu, hata miaka 100 iwapige, pamoja na kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne, wote liwapige hilo pigo lifurikalo la barafu za kilo 500. Na kushukuru Mungu wangu, maana kila pigo lililokusudiwa linipate sasa litawapata wote waliolituma hilo pigo kwangu. Nitawaona kwa macho yangu wakidhurika kwa mapigo niliyowapiga leo. Asante Mungu wangu wa mbinguni kwa kunishindia. Wewe unayeumwa muda mrefu bila kuponya, leo wachawi wote waliokuloga wanapigwa wao pigo lifurikalo. Na natuma upepo wa kisulisuli kutoka juu mbinguni ukawapige kama kimbunga cha Irma kilichopiga California kwenye maisha yao. Leo upepo wa kisulisuli ukizungukia nyumba zao na kuzibomoa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, najifunika kwa damu ya Yesu, naifunika kazi yangu kwa damu ya Yesu, nafunika huduma yangu, nafunika biashara yangu kwa damu ya Yesu, najifunika mimi na wote wanaonipenda, marafiki, familia zote za wanaonipenda, wanaonitakia mema. Nafunika wanafunzi wa Yesu kwa damu ya Yesu, kila mali walizonazo wanazomiliki na mimi mali ninazozimiliki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hakika nimeshinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba haya na kupokea kwa ushindi kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mpendwa msikilizaji wangu, ninaamini umeshiriki pamoja nami maombezi ya usiku wa kipindi cha Nguvu Mpya. Mungu akubariki. Tukutane majira ya saa 6 na majira ya saa 9 na alfajiri saa 11. Tuwe pamoja wapendwa, tukeshe kwa maana hatujui saa ngapi mwivi atakapokuja. Kwa hivyo tukikesha, maana yake tuna watch out. Tuna watch out wapi ambako maadui watatokea, tunajilinda, tunalinda na tunahakikisha kila pembe, kila kona, kila kichochoro tumekiziba. Tunatuma moto wa Roho Mtakatifu katika anga, tunatuma moto wa Roho Mtakatifu katika kila eneo, barabara zote, anga yote, kwenye vyombo vya maji, kwenye bahari, kwenye mito, kwenye ziwa, kila mipaka ya Tanzania yote tunaifunika kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tanzania haitavamiwa, Tanzania haitakuwa na vita, Tanzania itakuwa ni nchi ya amani. Tunamwombea hata rais wetu, Rais Magufuli, vita anayopigana nayo ya kiuchumi, Mungu ambariki na kumlinda pamoja na timu yake nzima, na kanisa la Mungu naliweka mikononi mwako. Vita na mashambulizi yanayoinuka, Mungu amesema atatupigania kama tulivyoshinda na zaidi ya kushinda, nasi tukapate kunyamaza kimya na jina la Bwana likatukuzwe katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.